Bwana, habari iliyopo kwa sasa ni dili la Feisal Salum Feitoto kwenda Simba ni kama limekufa vile, mara baada ya tetesi kusema ya kwamba amekwisha kusaini kuongeza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Azam Football Club. Tuko na shabiki wa Simba hapa, tumsikie anasema nini. Kwema ndugu yangu?
Kwema, habari za leo?
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa na niko vizuri na habari tunaziona kwa sababu habari kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam ni moja ya vitu ambavyo vinapeleka watu mjini. Kwa hiyo ni baadhi ya habari ambayo ni nzuri na ni mbaya kwa Azam, lakini pia ni nzuri kwa Simba Sports.
Nzuri kwa Simba wakati kijana amesaini Azam na kusalia Azam kwa mwaka mmoja tena zaidi.
Kwa sababu Azam mwenyewe ndio alimweka sokoni na baada ya kuonekana kijana kachagua timu bora, kachagua timu sehemu ya kwenda salama, ndio anatokea changamoto hizi. Mimi siamini kama Azam wameendelea kumbakisha Fei kutokana na maneno walikuwa wanazungumza wenyewe na jinsi walivyokuwa wanamzungumzia mchezaji mwenyewe. Lakini pia naamini kwamba huyu mchezaji kaondoka kutokana na jinsi alivyokuwa ameacha alama ndani ya Azam na jinsi gani Simba nao wamekuwa wamemzungumzia mchezaji huyu kumchukua. Kwa hiyo siamini moja kwa moja kwamba Azam tayari wamebakisha. Lakini yote kwa yote niseme mimi nina asilimia karibuni 89 mchezaji Feisal anaondoka ndani ya Azam, na ndio maana mpaka sasa hivi wanasema tunajiandaa kutokana na mwekezaji wetu, kutokana pia na mdhamini wetu mkuu Jirudi kuweka ahadi kwamba nitamchukua mchezaji yoyote ambaye ametakiwa na klabu ya Simba na washabiki wanamtaka kwa bei yoyote nitamchukua, na Azam akamweka Fei sokoni na hata amefika bei amechukua. Sasa hivi anaanza tena changamoto nyingine ambazo kama wanawaogopa Yanga wajue kuogopa wenyewe. Lakini sisi tuna imani kabisa, na mimi kama Jabiri nina imani Feisal ndani ya Yanga haendi, ndani ya Azam hayupo, na ndani ya Simba ndio atakuwepo. Kwa mimi binafsi ndio ninachoona mimi ya.
Wewe hutaki kuamini kabisa.
Siwezi kuamini kwa sababu tayari viashiria vya kumuuza mchezaji Azam washaviweka. Mwaka jana walimuita wakasema tunaongeza naye mkataba. Feisal akasema mpaka mkataba wangu ishi. Azam akasema tunamweka sokoni. Leo ametokea watu wamemnyakua, wamemchukua, wanawazuga Yanga kwa staili ambayo sio ya kimpira, ni staili ambayo ya kuogopa Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kama Jabiri sina imani na hilo kama Fei anabakia ndani ya Azam FC. Siamini hilo kitu.
Unatamani aje Simba?
Na sio anatamani, na asilimia 89 ameshakuja Simba Fei kutokana na aina ya viashiria vya peji ya Simba ambavyo vilikuwa vinaandika mchezaji ambaye namba 6 na kuangalia timu ya taifa kuna wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo kwa viashiria vile mimi nina imani kabisa kwamba Feisal Salum ameondoka ndani ya Azam, na kwa sasa wajiandae Azam FC kuchukua dongo neno lao ambao tayari wameshamuuza mchezaji huyo ndani ya Simba na kutoka ndani ya Azam. Kwa mimi binafsi kama Jabiri bado nitaendelea kuamini hata kama ametoa katika peji yao official Azam, sitaendelea kuamini kwa sababu Azam ni watu ambao wanapelekwa pelekwa, wanasingizwa sindikizwa na Yanga Afrika. Wanaogopa Yanga, ndio maana Azam wameamua kutoa hii ili kuone kuzuga Yanga ionekane bado Feisal wana nini? Wanaye. Lakini mimi nasema Feisal ndani ya Azam hayupo. Kwa ufuatiliaji wangu, kwa jinsi ninavyojua mpira Tanzania ulivyo, Feisal hawezi kusalia ndani ya Azam. Feisal ni ndani ya viunga vya Simba Sports, na ndio maana tumemwandalia jezi namba 6 aje aivae yeye Feisal. Ya.
Hizi haya maneno yako ikitokea ndivyo sivyo utaweka wapi sura yako?
Sura yangu nitaiweka wapi? Kwa sababu nitaiweka popote pale nitakapoweka kutokana na jinsi nilivyokuwa nimefuatilia, kwa sababu ufuatiliaji wa kila mtu unaenda kumwaminisha jambo fulani ambao analiamini. Kwa hiyo mimi kwa ufuatiliaji wangu umeniaminisha kwamba Feisal ndani ya Azam hayupo na kashaondoka, bado kumuaga na Simba Sports bado kumtangaza. Hilo ndio ninalo mimi, na hiyo nitaendelea kwenda nao mpaka dakika ya mwisho.
Ibenge kagoma kumwachia kijana Ibenge.
Na Ibenge pia kakubali Azam kuifundisha Azam ambayo inaanzia chini na Azam ambayo haina Fei, ndio maana amekubali kuifundisha sababu tayari ashajua ninapokuwa na mchezaji kama Feisal sio kiwango ambacho ni kidogo, ni kikubwa, na tayari Feisal ashaonyesha nia ya kuondoka ndani ya Azam. Kwa hiyo hata akibakia naye nadhani labda anataka kumharibia tu karia yake ya mpira, anataka kumharibia uwezo wake wa kuonyesha kwenye pitch. Na hawa Azam watakuwa wamefuata nyayo za Yanga, watapotea sababu Yanga ni timu ambayo inapoteza wachezaji wenye ndoto za kucheza nje ya Tanzania. Sasa Yanga inawakumbatia. Kwa hiyo Azam naye kama atakuingia katika nyayo hizo, basi endelee kuwa na propaganda. Na hakuna klabu ambayo ilikuwa inaiamini kama Azam. Ikiongea jambo imeongea, lakini ukiona wanarudi nyuma tena wanatoa katika peji hiyo. Wakati juzi hapa walisema tumemweka, wakitaka kumnunua alete bilioni 1 ya Yanga, si bilioni 1 ya kwetu ndio Feisal aende. Watu wamejitoa, watu wametoa hela. Sasa wewe unakuja tena kuweka kwenye peji, oh ameongeza mkataba mwaka mmoja. Why? Wakati nyie mlisema hamtaki mchezaji ambaye anaongeza mkataba mwaka mmoja, mnataka miwili mitatu. Kwa hii itaenda kuwatafuna hii Azam FC. Na kwa sababu Azam ni timu ndogo, ni timu ambayo ina washabiki wanaongea, hii kesi Yanga watainunua.
Ya Feisali na Azamu na Feisali na Simba, Yanga watainunua hii kesi. Kuna msemaji mmoja ni mapepe, ni mdogo, kwa hiyo anapenda kununua hizi kesi za ambazo sio nzuri. Mtu kama Ally Kamwe ataona kuanzia kesho, Mungu akipenda, atainunua. Tutasikia huyu Fei, sisi tunamdai huyu Fei, sisi tuna hela naye, atakuja kuzungumza ovyo. Lakini mimi ninachokuambia ndugu mtangazaji, kwa 89% Feisal Salum ndani ya Azamu hayumo, na Feisal Salum hata akienda Simba Yanga hapati hata 100. Hii ni maneno tu propaganda ambazo watu wanawekewa. Feisal ni binadamu, tunaishi naye, ana familia yake. Kwa sisi tunaishi, tunaongea naye vizuri. Mimi binafsi nina imani kabisa Yanga Feisal akiondoka Azamu, Yanga hapati hata shilingi. Sababu Feisal aliondoka kwa ugomvi. Feisal aliondoka alisema Yanga anampa chumvi. Leo tena mje muingie kwa kuna mkataba mwingine tutakaa chini tupate. Sasa hili kitu tuiangalie sana, na hivi vyombo vya habari vingi sana viende vikachagaze kuitangaza hii sera au kutangaza haya maneno ili watu wajue kwamba Feisal Salum ndani ya Azamu hana raha na anaondoka, na akiondoka Yanga hashiriki kupata hata shilingi. Kwa hiyo hiyo mtangazaji, mimi bado nitaendelea kuwa nayo na nitaendelea kuizungumza popote pale ninapoona. Na ikitokea sasa Feisal amebakia Azam, maana yake ni kwamba tayari biashara ya mpira wa miguu ishakuwa sasa sio ya sheria, imekuwa ni ya watu wachache, wanakaa, wanaipanga, wanakubaliana, inatoka. Hilo mimi nitaamini. Lakini kama mpira wa miguu unafuata sheria 17 za FIFA, Feisal hastahili kubakia Azam, na hata akibakia Azam hatafanya kazi kama alivyofanya miaka hiyo. Kwa hiyo hawa watu ambao wanachokochoko wanazileta kwa Feisal wajiandae kuja kupata maumivu makubwa, kwa sababu tunatarajia kumtangaza namba 6 bora barani Afrika au na Tanzania kiujumla, akiwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa mimi binafsi namtakia mashindano mema ndani ya nchi, yani ndani ya timu ya taifa, lakini pia namtakia kila laheri huku anakoelekea kwa mnyama Simba Sports pale Azam abaki. Na haya ni maneno ya pandikizi ambayo Azam FC sio ya kwao. Haya maneno ni ya Yanga, na Yanga ndio anapenda kununua kesi kama hizi ambazo hazistahili, na hili anguko kama hili litaenda kuigharimu sana Yanga mbeleni huko, na ndio maana Kafu wanakuwa Yanga kama hawaifahamu katika lenki za Kafu, wanaijua tu kama ni timu ambayo iko Tanzania. Haiwezekani wewe mtu unakosa kombe la klabu bingwa mechi moja kushinda au kupata sare ili uende katika hatua inayofuata, lakini unarudi unachukua kombe la ligi lenye mauzauza. Leo hii unaanza kusema kwamba oh, mimi ni giant, mimi ni bora, mimi ni mkubwa. Kwa hiyo haya maneno ya Yanga ya pandikizi ambayo anaenda nayo sasa hivi, na hili naliona kabisa kwamba ni Yanga anaenda kukosa kila kitu kwa mechi kwa msimu ujao Tanzania.
Tukiweka nukta katika hile, utambulisho wa Jonathan Sowah ulizua taharuki kweli kweli, hasa kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Wakafika stage wakasema ya kwamba Jonathan Sowah ambacho amekifanya hatafunga goli zaidi ya 7 msimu ujao. Mechi ya kirafiki ameanza kufunga, unamzungumziaje?
Wenzetu wa Yanga, ujue Yanga Afrika inategemea zaidi imani. Umeelewa? Simba anategemea sayansi ya mpira. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo inategemea imani, inaahidi wachezaji kuwafanyia vitu vya imani. Umeelewa? Lakini kwa sababu kaja katika timu ambayo inatumia science, mimi nina imani Sowah atakuwa mfungaji bora na atafunga magoli mengi. Kwa hiyo hao ambao hawana imani nao, kwa sababu wao walijisahau, walienda kuwinda wakiwa wameacha mlango wazi. Yaani unamfuata kiungo ambaye Conte feki, unamwacha original, alafu unasahau kwamba kuna Sowah. Kwa hiyo watu wakati unaenda kule umeacha mlango watu hapa mpitia Sowah, unakuja kuleta propaganda kwa sababu walijiaminisha kwamba kitu chochote ambacho kiko Singida Black Star ni cha Yanga. Ndio imani yao. Sasa watu wameamua kufanyia umafia. Nendeni kwa yule feki, tuacheni original huyu. Sasa watu original watu wamepita naye ndio anaanza sasa kumpeleka kwa wazee kwenye zile imani zao. Kwa hiyo mimi nina imani Sowah atacheza mpira mkubwa, lakini kama hawa Yanga wanategemea zaidi hii imani yao ambao wanayo, haita hapa mafanikio katika mpira wa miguu. Wataendelea kupiga mark time kwenye ligi kuu hapa hapa. Lakini kama kweli amekuja katika timu ambayo inatumia sayansi ya mpira, basi Sowah, ndugu mtangazaji, utamuona akifunga magoli mengi, kwa sababu angalia takwimu zinambeba, aina alivyo na jinsi anavyocheza. Hakuna kitu ambacho una doubt Sowah anashindwa kufunga. Kwanza ana nguvu, cha pili ana spidi, cha tatu ana akili imekamilika ya mpira wa miguu, cha nne anatujua kutumia nafasi. Sasa mchezaji ambaye ana vitu vyote hivi, unaenda vipi kumdoubt kwamba atashindwa kuscore au atashindwa kufunga? Kwa hiyo sisi washabiki wa Simba na wanachama wa Simba na viongozi wetu wa Simba Sports, mwaka huu kwa Sowah tumelamba dume. Tunatarajia kwenda kuvuna matunda ya Sowah popote pale alipo, na ndio maana akaja na staili moja, staili ya kuziba jicho. Watu wakamwambia tushakuwa na Kagere, akajua nitafuata nyayo za nani? Za Kagere. Akaja na staili ya kupana ya kuchana picha ovyo, feki, picha ya kuchora. Maana sio picha ile ya kupiga, ile ni ya kuchora. Akaichana, lakini akajua kuna watu wataingia kwa 18 watafuata nyayo zake na wameingia. Kwa hiyo nina imani kabisa na huyu Sowah Atakuja kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba na atakuwa ni mchezaji mkubwa, na Simba haitakuwa ina doubt kumuuza mchezaji huyu ikitokea timu imemtaka. Tofauti na Yanga, sasa hivi unamuona Mzize anapiga mark time, mara nani wakala anaongea hivi, mara viongozi wa Yanga wanaongea hivi, hawaeleweki ni kipi ambacho inafikia hatua anamkumbusha mtoto wa watu mambo mazito. Oh, sijui Mzize tumemtoa kwa bodaboda, sijui Mzize tumemtoa wapi, ili kumharibia tu CV yake, ili vilabu vingine visifanyeje zimemchukue. Na ndio maana unaona Ally Kamwe sasa hivi anaeneza taarifa, oh, huyu Mzize tayari tumemtoa sisi, alikuwa hajui chochote, alikuwa anaendesha bodaboda, ili timu nyingine zimuone kwamba ni mchezaji wa kawaida. Lakini kama Mzize anajitambua na wakala wake anajitambua, basi mimi naomba Mungu afanyeje, aweze kuchukua nafasi ya kuondoka mapema ndani ya Yanga. Bila hivyo atavuna mabua, sababu Yanga sio timu ya mpira, Yanga ni timu ya imani. Lakini katika vilabu ambavyo viko Tanzania, basi Yanga Sports haipo katika masuala ya mpira wa miguu. Na hivi ninavyokuambia, Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira wa miguu. Yanga ilianza kwa sababu ya kuomba uhuru wa nchi. Kazi ishamaliza, mpira wa miguu ikaiachia Simba. Na ndio maana unaona wana Simba wanaruhusiwa kuwekezwa, wanaruhusiwa kudhaminiwa, wanaruhusiwa pia kwenda na wadhamini walio wengi. Lakini Yanga hairuhusiwi uwekezaji kutokana na aina mpira ilivyoanza na aina ya nembo aliyobeba.
Unamwona Jonathan Sowah akitupia goli ngapi msimu unaofuata?
Msimu unaofuata kwa aina ya wachezaji wanaomzunguka, sababu nina imani namba 10 atakuwa Chazi ya Ua. Si ndio maana yake namba 8 Faisal Toto. Umeelewa? Namba 6 Kagoma. Basi mimi nina imani Soa anaweza kafunga sio chini ya magoli 21 au 23, kwa sababu tuna mpango wa kuvunja rekodi ambazo zimewekwa na baadhi ya wafungaji. Kwa hiyo Soa anamaliza na goli 21 au goli 20, lakini sio goli 10 na kwa jinsi ninavyomuona, ya jinsi alivyo na klabu aliyokuja kuitumikia. Sababu ukiangalia atakuwa hana pressure yote. Kwanza atakuwa na viongozi bora wakiongozwa na bosi bilionea Mo Dewji, wakiongeza Murtaza Mangungu, kiongozi bora katika wenye viti ambao ni bora ndani ya Tanzania. Mangungu ndio namba 1. Sema tu inakuwa washabiki wa Simba wengi tunapopoteza mechi na Yanga tunaweweseka, tunasahau yale makubwa ambayo ameyafanya mzee, tunamzungumzia kwamba hafai, hafai. Kwa sababu washabiki wengi waliokuwa wengi ni washamba, wanajua kabisa kwamba timu ikifungwa basi viongozi ndio wanahusika. Sasa washabiki wa Simba badilikeni, muwe wasomi kama sisi wakina Jabiri. Timu ikifungwa ni moja ya changamoto ndani ya nani ya mpira wa miguu. Sio timu ikifungwa nakimbilia kwa kiongozi, achana mangapi. Tusifungwe. Lakini tumefungwa na nani? Na tumefungwa kwa wakati gani? Kwa hiyo lazima washabiki wa Simba tubadilike, tuimbe sala yetu ile ile ya Simba nguvu moja, ubaya ubwela part 2 ifanye kazi msimu huu.
Tumalize na hili hapa, Mohamed Bajaber naye bwana kutoka chuma kutoka Kenya pale kafunga goli pale.
Naam.
Vipi ubora wake naye unamwona akifika hatua ipi?
Mimi binafsi nitaendelea kuzungumza kitu kimoja. Ubora wa mchezaji wa Simba kwa Tanzania tulivyo, tunasubiria mpaka tumuone anafunga kwenye mechi ambayo tunazitaka sisi. Yaani Watanzania tulio wengi hatuangalii mchezaji akifunga katika timu nyingine ambazo huzitaki, bali tunataka mchezaji aje afunge katika mechi ambazo tunazitaka sisi. Na hiki ndio nawaambia washabiki wenzangu wa Simba, tubadilikeni. Mchezaji alikotoka alikuwa anacheza vizuri, akija hapa ataendelea kucheza vizuri, lakini viongozi wa Simba, viongozi bora, msisahau kamati ya ufundi, msisahau kuwapika wachezaji, msisahau kuwasomea dua endapo tunamaliza katika masuala nini ya kwanza msimu, ili angalau masuala yale utamaduni tusiyaache sana, yanatuharibia wachezaji wetu nzuri. Lakini pia vyombo vya habari vya Tanzania vimzungumzie vibaya vizuri wachezaji waliosajili mwaka huu ni wachezaji bora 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 vibaya. Hapa mimi binafsi viongozi siwadai, nakuja kuwadai wachezaji kwenye pitch. Sasa sisubiri mpaka mwazibu Yanga. Mimi nasubiria waniletee kombe la klabu bingwa barani Afrika au nifike hatua ya nusu finali klabu bingwa, nini nitaenjoy. Ya masuala ya kumfunga Yanga mimi hayanihusu. Kwa umri wangu mimi Yanga nishai kufunga nyingi goli 6 bila. Umeelewa? Nimeweka rekodi hiyo na ndio maana mimi mwana Yanga akiniambia nimekufunga mara 5, mimi naambia na mimi nimefunga goli 5 bila. Kwa kila mtu ana historia yake. Tatizo la wana Simba wengi hawajui kujibu majibu ya nani? Ya wale wana Yanga wakiulizwa. Mtu akiambiwa tu bwana nimekufunga mara 5 basi amemaliza. Na wewe mpe ya kwako historia yako. Sababu vilabu hivi vina historia, kila mmoja ana nini? Ana historia yake. Mimi nimefunga Yanga mara goli 6 kwa mechi moja, si ndio? Naye kanifunga mara 5. Tayari na mimi ni historia hiyo. Wewe sasa mshabiki wa Yanga atakutambia. Lakini mashabiki wa Simba akisikia tu amefunga na Yanga, wengi wanatetemeka, ambao sasa hivi wengi ni vijana. Kwa hiyo mjitahidi sana kuangalia clip hii. Na ukitaka kuangalia clip yangu, tia kama 5000 hivi, tia bando kubwa ili unisome moja kwa moja. Ukichukua kidogo kidogo utasema Jabiri anatuponda washabiki wenzake. Mimi siko hivyo, bali wewe weka bando la shilingi 5000, angalia maneno yangu yote na vyombo vya habari vingi maneno yangu mimi vinaviachia, hawayabanii. Kwa hiyo sio kaniona mbaya Kwenye neno moja ukawa umeishia kati. Maenga wengine wanaweka bando la 500, unataka umuone Jabiri moja kwa moja, ni ngumu sana. Utaona wengine tu. Lakini Jabiri weka bando kubwa la 5000, la 4000 ndio utanisoma vizuri. Na maneno yangu ukisikiliza basi utajua kabisa kwamba nimezungumza katika hali ya usawa ya asilimia. Sizungumzi kwa kumchukia mshabiki wa Simba wala sizungumzi kwa kuleta unafiki kwa mshabiki yote. Wote sisi ni wamoja, tunatofautiana tu kauli na jinsi gani tunaziweka hoja. Kwa hiyo mimi nimeamua niweke hoja hiyo. Tusiwe washamba washabiki wa Simba. Tufuatilie timu yetu kwa kuisoma. Tusiwe kama washabiki wa Yanga, timu yao inatumia imani, sisi tunatumia sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira maana yake muende shule. Imani ya mpira unaweza ukapeleka imani yako katika jambo lolote, na ndio maana wenzetu Yanga tukicheza nao Simba na Yanga, Yanga anaruka ukuta, Simba tunaingia katika mlango halali. Namaliza kwa kusema Yanga sio timu ya mpira, Yanga ni timu iliyotetea uhuru wa nchi hii, kazi yake ishamaliza. Kwenye mpira ni Simba Sports, na ndio maana tumeruhusiwa na Mamelodi kuchukua wachezaji pale. Tumeenda kugonga hodi, Mamelodi akauliza hiyo timu inagonga hodi inataka mchezaji namba ngapi Afrika? Basi Mamelodi nani Fado akamwambia namba 4, akamwambia mnafaa njoni. Lakini wangeenda kugonga hodi Yanga, wangeuliza nafasi ngapi sana ya 12, angaambia tokeni, hatuwajui na hatuoni. Blaza, viongozi wamepigana kwa hatua kubwa sana kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi. Lazima wapongeze viongozi wa Simba, wameona kabisa kwamba safari hii tunahitaji nchi ya nini? Nchi ya ahadi. Safari hii tumesajili wachezaji ambao wanaitaka mechi, alafu wanajua nini maana ya matokeo. Sio wachezaji wanacheza tu kwa sababu ya kucheza, hapana. Kwa hiyo mimi wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa nina imani nao kwa 100%. Na tukimalizia na hii namba 6 ambayo itakuja kesho kutwa, na hivi ninavyoviona kama hawa jamaa wameposti hao Azam hii, basi Simba nao huko wameshajua kwamba haina haja ya kupepesa macho, ni kumtangaza moja kwa moja hii namba 6 ili waende wakaumizane vichwa wenyewe kwa wenyewe. Na nyie Yanga fanyeni ya kwenu, haya ya Simba tuachieni wenyewe. Mbona sisi ya kwenu tumeachia? Mna mambo mangapi hapo Jangwani mnayafanya sio ya mpira? Kwanza hamna uwanja wa mazoezi, hamna historia nzuri ya mashindano ya kimataifa. Lakini basi tunawaacha, tunafanya ya kwetu. Nyie mna historia kwenye ligi. Maana ya ligi ni nini? Maana ya ligi maana yake ni ligi ya nyumbani, unacheza kivyetu vyetu, ligi yetu kivyetu vyetu ambayo iko vile. Bali tu ni washauri viongozi wa TFF, kila dabi inapofika kuanzia mwaka huu, wageni marefari wa kigeni waendelee kuja, wasiishie hapa tu, waendelee kuleta waamuzi wa kigeni ili tuende kuenjoy nini? Mpira wa miguu. Asante mtangazaji, namaliza kwa kusema Simba nguvu moja.